Vizuri ili tuweze kupokea kile chakula cha uzima. Hiki ndicho chakula kikuu kabisa kwa sababu ni chakula cha uzima, sio chakula cha mwili. Haleluya. Basi unapaswa kutulia ili uweze kupokea. Kwa hiyo karibu mchungaji, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele kwa Yesu aliye hai.
Amen. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Basi naomba uchukue nafasi yako vizuri. Kama utaandika basi chukua notebook yako pamoja na kalamu na Biblia yako, utaandika machache kati ya mengi ambayo Roho wa Mungu atasema nasi siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mahali hapa ni jimboni, ndipo anapoishi askofu mchungaji wetu Eliasaph Mattayo. Bwana amempa vingi, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni nabii, ni nani na mengine utaongezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe ni mtoto wake na mimi ni mtoto wake, kwa hiyo tunajifunza kwake, kwa hiyo tunajifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vingi ambavyo Bwana amevishusha kwake, tukose hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani watoto hujifunza kwa baba, na mtoto kufanana na baba yake haina shida. Ni kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ngoja tumwalike Roho Mtakatifu aseme nasi sasa. Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana, ninakushukuru kwa pendo lako na uwezo wako. Umeendelea kuwa pamoja nasi muda huu na sai. Bwana, nimesimama kwa ajili ya neno lako. Ninaomba nguvu yako, ninaomba uweza wako. Wewe Bwana unacho chakula sahihi ambacho unaweza kuwapa watoto wako na wakashiba. Nami nitumie kama chombo. Asante Roho wa Mungu, wewe ni Baba. Tuko katika madhabahu hii, tunahitaji kupokea kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amina. Ujumbe wetu wa leo unasema ya kwamba mtetezi wetu yu hai. Mtetezi wetu yu hai, yu hai, yu hai leo, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Wapo wakuu ambao walikufa wakashuka kuzimu, bado hawapo, wako huko chini, wako huko chini, hawajatoka, hawajatoka, hawajatoka. Walikuwepo wale watu wakubwa waliitwa Manesiri, walikuwepo wale watu wakubwa, ukiwaangalia wa mwenyewe unajisikia kufa kufa kama wakina Goliati. Walishuka kuzimu, mpaka wa leo bado wako kuzimu. Yesu alipokufa kuzimu ilishangaa, kuzimu ikashindwa kumshikilia, kuzimu ikapiga saluti, kuzimu ikakimbia, ikatamani ishuke kuzimu, kumbe ndiyo kuzimu kwenyewe huko huko. Ikakaa ikasubiri. Yesu anasema nini? Mwanaume wa wanaume anasema nini? Ameleta nini? Ameleta nini? Haleluya! Kuzimu ikashindwa kumshikilia Yesu, akatoka. Leo hii yu hai, yu hai, uhai kwenye maisha yako, uhai kwenye ndoa yako, uhai kwenye familia yako, uhai kwenye maisha yako. Tetezi wetu yu hai, ameshuka hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho wa Bwana leo atanipasua kwa namna navyosikia uwepo wake ukitembea, uwepo wake ukizunguka, ukizunguka. Kama tukiishi ni Kristo na kama tukifa ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako. Najitahidi nipite haraka sana, najitahidi nipite haraka sana. Fungua Biblia yako Nina vitabu vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Mtetezi wako yu hai. Mtetezi wako yu hai. Mtetezi wetu yu hai. Yu hai. Tutaanza na Mathayo. Hii Mathayo nitasoma mwenyewe. Lakini naomba katibu wetu mtumishi wa Mungu Fankie na Maria wa Yesu. Mtumishi wa Mungu Fankie, utafungua Mwanzo 19 mstari wa 15 na wa 16. Tutasoma mistari miwili tu. Ni habari ndefu lakini tutasimamia mistari hiyo. Na Maria wa Yesu utafungua ile Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 4 na wa 10. Halafu mimi ninasoma Mathayo 14, 22 na 33. Kwa hiyo vitabu hivyo ambavyo nimevitaja, fungueni, mtakuwa mnaangalia hapo. Nitakaposema soma basi utasoma. Amen. Amen. Biblia hii naipenda sana hii. Yaani hii kwa kweli hii hata macho kama hayoni vizuri yataona tu. Tamani kuona, soma Biblia hii hapa hii. Amen. Amen. Mathayo, Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo. Yesu anaunguruma kama simba. Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 22. Naomba nisome. Neno la Mungu linasema hivi: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. 23. Naye alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya bahari. 26. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29. Akasema njoo. Hebu sema njoo. Hebu sema njoo. Njoo. Uko uweza wa Bwana siku hii ya leo. Uko uweza wa Bwana siku hii ya leo. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30. Lakini alipoona upepo, lakini alipoona upepo, lakini alipoona upepo, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe, Bwana niokoe, niokoe. Mstari wa 31, mara Yesu akamshika. Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Mtetezi wetu yu hai, mtetezi wetu yu hai, viungo vyake vyote viko hai. Katika mikono waligonga misumari, katika mikono walimgongelea misumari. Kwa hiyo wakati yuko pale msalabani, viungo vyake havikuwa hai, maana tayari walikuwa wameviharibu, maana tayari walikuwa wameviharibu, wamepiga misumari ya inchi 6. Kwa hiyo mikono yake haikuwa na uhai kwa wakati huo, lakini Yesu alipokufa akashuka kuzimu, akashuka kuzimu, kwenye tumbo la kuzimu, kwenye moyo wa kuzimu, kwenye moyo wa bahari, moyo wa bahari huko chini, akashuka, akashuka mpaka kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka akatoka yu hai, viungo vyake vyote, ubavuni uhai, mikono yake yu hai, kichwa chake walichoshindilia ile misumari ya miba, wakasema ni zawadi, ni taji waliomvisha, kumbe ilikuwa ni miba. Yu hai, ni Yesu mwenyewe. Sasa mahala ambapo tumepasoma alikuwa Yesu Kristo akiendelea kuhubiri, akiendelea kutangaza habari za ufalme, na ndiyo kazi ambayo Bwana alimpa. Ndio maana alishuka akaendelea kuhubiri na kuwafundisha watu. Ikafika jioni, watu wakaona njaa, akasema Bwana, afadhali waage sasa waende, waende, maana imekuwa ni jioni na mahali hapa hatuna chakula cha kuwapa watu hawa. Lakini Yesu akasema wapeni chakula nyie, wapeni chakula ninyi, ninyi wapeni chakula. Kama watu wana njaa wapeni chakula. Ndipo wakazunguka wakamuona mtu mmoja aliyeshika kapu. Ndani ya kapu kulikuwa na chakula, ndani ya kapu kulikuwa na samaki. Sitaki kwenda huko. Kwa hiyo pale mstari wa 22 anasema sasa nendeni, twende ng'ambo nyingine, ni usiku sasa, twendeni ng'ambo nyingine. Akawa hawataki, wanataka waendelee kubaki na Yesu. Yesu akawasukuma, wakapanda chomboni, wakawasha kile chombo, kama ni mashua sijui, kama ni jarife sijui, kama ni mtumbwi sijui, kama ilikuwa meli sielewi. Mimi ninachokifahamu, waliingia kwenye chombo kinachoingia kwenye maji, wakavuka, wakaenda, wakaenda, wakaenda. Na baada ya kwenda wao, Yesu alirudi mlimani, maana nguvu zilikuwa zimemwisha. Akarudi mlimani. Neno la Mungu linasema alienda peke yake, akaanza kuomba, akaanza kuomba. Ilipofika zamu ya 4, imefika usiku, anawaangalia Petro, Yohana na Yakobo, Simoni wanateseka kwenye bahari, nyuma viendi, mbele ya viendi, chombo chao kinatabika, chombo chao kinazunguka, chombo chao kinawasumbua, upepo umekuwa mkali. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka mlimani Yesu. Yesu akashuka mlimani, akasema ngoja nikawaone watoto wangu, ngoja nikawaone wanafunzi wangu, ni kama wanateseka. Akatembea sasa juu ya bahari, akaenda juu ya bahari, akaenda, akaenda, akaenda. Neno la Mungu linasema akataka kuwapita, wakashangaa, wakasema he, hivi yule ni macho yetu au ni namna gani? Wakashangaa. Wakati wanashangaa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wanashangaa, akasema changamkeni, changamkeni, ni mimi, ni mimi, changamkeni, changamkeni, ni mimi. Walipoangalia vizuri, wakasema hey, kumbe ni Yesu. Kihelehele Petro akasema, Bwana, kama ni wewe niamuru sasa nije. Kaambia, unataka kuja? Bwana Yesu asifiwe. Amekaa chomboni, ametulia, anashangaa. Yesu yuko juu ya maji, amesimama, wala maji hayamuwezi, wala maji hayamuwezi. Amekaa, amesimama, amesimama. Petro anasema sasa niamuru basi nije. Akasema njoo Petro. Akashuka kwenye maji, kwenye boti, akatoka, akaanza kutembea. Akasema hivi ni kweli ninaenda? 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 Akaangalia, akaangalia upande mwingine, akageuka nyuma, akauona upepo. Neno la Mungu linasema akaingiza hofu, hofu ikatanda, akazama. Oh Bwana, oh Yesu, ninakufa, niokoe, Niokoe. Yesu akapiga, akamshika mkono. Ninazungumza mkono wa Bwana ulio hai leo, mkono wa Bwana ulio hai leo. Akamshika Petro, akamwambia njoo, akamwambia njoo, akamwambia njoo. Akamshika mkono, akatembea naye. Neno la Mungu linaendelea, wakaingia kwenye chombo, wakaendelea na safari. Yuko Bwana siku hii ya leo, atakushika mkono. Yu hai, yu hai, atakushika mkono, atakuinua, atakushika mkono, atakuinua, atakushika mkono, atakuinua. Yu hai, yu hai kwenye matatizo yako, kwenye mateso yako, kwenye misiba yako, kwenye umaskini wako, kwa kila sehemu, kwa kila sehemu, kwenye ndoa, kwenye afya yako. Haijalishi, haijalishi, haijalishi unapita kwenye shida ipi, haijalishi unapita kwenye mateso gani. Inawezekana wamekusukumia kwenye moto, inawezekana wamekusukuma kwenye majaribu mbalimbali. Ibilisi amekupeleka kwenye matatizo. Uko mkono wa Bwana siku hii ya leo ulio hai, mkono wa Bwana ulionyoka, mkono wa Bwana ulionyoshwa, uko tayari kukutoa, uko tayari kukuokoa, uko tayari kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wanakuonea wivu, wanasema mwaka huu hautomaliza, na ni mwaka wa kupiganiwa na Bwana, ni mwaka wa kupiganiwa na Bwana. Tangu tuliposema maneno haya, tangu mtumishi wa Mungu alipotangaza mwaka huu, leo ni mwezi wa 9, tumebakiza miezi michache tu. Wakati tunamaliza mwaka huu, ni mwaka wa kupiganiwa na Bwana. Sasa ni namna gani, ni jinsi gani ambavyo Bwana hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Inawezekana chombo ulichokipanda kinazama, mahali ulipo panazama, mahali ulipo panazama. Ibilisi anapazamisha, labda ni kazini kwako panazama, yuko muharibu. Huyo muharibu tumeanza kusikia habari zake jana. Alitaka kumharibu mtoto mmoja aliyeitwa Ezra, lakini huyo muharibu alishindwa, maana malaika wa Bwana alishuka kumtetea. Na inawezekana ni ndoa yako inazama, inawezekana ni biashara yako imezama, hata sasa unaitafuta lakini hauioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tetezi wako yu hai, yu hai, mikono yake yu hai, yuko tayari kukushika mkono, yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukutoa kwenye shida, kukutoa kwenye matatizo, kukutoa kwenye mashimo, kukutoa kwenye ndoto chafu ambazo umekuwa ukiota. Unaota kama unakufa kufa, unaota kama unakwenda kuzimu, unaota kama umekubeba kwenye jeneza. Haiwezekani. Mtetezi wetu yu hai, yu hai. Jeneza lao, kaburi zao zinapasuka, zinafukuliwa. Oh, haleluya! Ndio maana kuzimu ilishindwa kumhifadhi Yesu. Watashindwa kukuhifadhi, watashindwa kukuhifadhi, wataachia, wataachia, wataachia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikienda namna hii vile vitabu sitosoma. Ninaomba basi katibu wetu, karibu, karibu tusomee. Nisema Mwanzo 9, basi kaa. Matendo ya Mitume utasimama baadaye. Matendo ya Mitume 12. Yu hai hata sasa, yu hai. 12
Matendo ya Mitume 12:4 mpaka 10. Neno la Mungu linasema, alipokwisha, naomba nirudie.
4 mpaka 10. Ya. Soma haraka haraka.
Alipokwisha kumkamata Akamweka gerezani,
Akamweka gerezani Petro.
akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne
Akamtia kwenye vikosi vinne askari wanne
wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
wamlinde.
Namba 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Nuru ikamulika mle chumbani alimokuwamo Petro.
Akampiga Petro ubavuni,
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, akasema, ondoka upesi.
akamwamsha, akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi.
Minyororo yake ikamwangukia mikononi.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani anaona maono.
Na walipopita
Naomba uishie hapo.
lindo la kwanza.
Naomba uishie hapa, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nitakwambia tena uendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alisukumiwa gerezani kwa sababu alisimama akatangaza habari za ufalme wa Mungu. Miungu ile miungu waliotegemea, miungu ikaanguka, miungu ikafa, watu wakapoteza tumaini kwa miungu hiyo. Wakasema kumbe yuko Mungu mkuu anayeponya, yuko Mungu mkuu anayefungua, yuko Mungu mkuu ambaye anaponya, hata uvimbe anaondoa, ulemavu anaondoa, vipofu anaondoa. Wakamwamini Petro. Walipomwamini Petro, wale wakuu wakasema hapana, Mungu wetu amedharauliwa, hatutopata pesa tena, hatutopata hela kwa watu ambao walikuwa wanakuja tunawasaidia. Wakamkamata Petro, wakamfunga minyororo, wakamtupa kwenye chumba, kwenye gereza. Neno la Mungu linasema akalindwa na vikosi vinne, akiwa kati yao amefungwa minyororo, hawezi kutoka. Wamemfunga, wamemfunga. Petro hakuwa na ujanja wowote, ikabidi atulie, akalala. Akalala akausubiri muujiza wa Bwana utende. Wakati amelala, wakati wamelala usiku wa manane, malaika akatinga kwenye chumba kile, nuru ikangaza, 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 pakawa na mwanga wa ajabu. Akampiga Petro kwa mkono, akamwamsha. Petro akaamka, akashangaa, akaiona nuru. Alipoiona nuru, malaika akamwambia, sasa jivike, jivike nguo zako. Kumbe alikuwa uchi, walimvua nguo, hakuwa amevaa. Namwambia akachukue nguo zako. Akaenda, alikuwa amefungwa ile minyororo ikachia, akaenda akavaa nguo zake. Anamwambia vaa viatu. Alipomaliza kuvaa viatu, akasema sasa nifuate. Wakaanza kutoka, wakatoka, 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 lindo la kwanza, lindo la pili, lindo la tatu, na ule mlango wa chuma ukawafungukia, wakaenda. Wakati huo alikuwa anashangaa, ni kweli haya nayo yaona? Hivi ni kweli ninatoka kwenye hili gereza? Ndivyo itakavyokuwa leo. Bwana yu hai, mtetezi wako yu hai, yu hai. Sasa inawezekana wamefunga maisha yako, wamefunga tumbo lako, wamefunga ujana wako, wamefunga, wamefunga na minyororo, tena wamekuvua nguo uchi, unatembea unaona umevaa, kumbe upo uchi. Wamekuvua nguo, una aibu yako wanaiona, wanacheka, wanasema hehe, tutaona mwaka huu kama taumaliza. Oh, haleluya! Iko nguvu ya Bwana Iko nguvu ya Bwana mtetezi wetu yu hai. Unatoka kwenye mateso hayo, unatoka kwenye majaribu hayo, unatoka kwenye kuonewa. Akaondoka akaenda mpaka nyumbani. Unatolewa porini huko ulikokaa, inasabika ni porini, wamekuweka kwenye mapango, mapango ya kichawi, mapango ya kibilisi, mapango ya shetani. Wamekuficha, wanasema huyu ni wetu, tutamchukua muda wowote, tutamla muda wowote. Watashangaa wakati wamekuja ili waweze kula nyama yako, hawatakukuta, watakuta umetoka, haupo tena kwenye vifungo vyao walivyokufunga. Watakuta ni kamba zimeungua, watakuta ni minyororo imekatika. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa. Ngoja nikupe mfano. Kijana mmoja katika vijiji vyetu vya Kigoma huko, Bwana Yesu asifiwe, alienda mtoni. Huo mto unaitwa Mto Luiche, ni mto mkubwa sana kwa wale wakazi wa Kigoma, yani hakuna ambaye ufahamu huo mto. Ni mto mkubwa, una maji mengi, maji yake yanaenda ziwani Lake Tanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kijiji chao kiko kando kando ya mto huo. Siku moja wamefurahi, wameshangilia, kumbe kalenda za kichawi wamekwisha soma, wanasema leo ndio siku ya kumchukua kijana huyu, leo ndio siku ya kumteka, leo ndio siku ya kumchukua akatutumikie mzima mzima. Sio mtu anakufa alafu anachukua, mzima mzima, wanampeleka mzima mzima. Wameenda jioni moja, wameenda kuoga, kuogelea. Unajua wanaokaa karibu na bahari, ufukweni kama Ununio kule, haleluya, Ndege Bichi kule Mbweni. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote wanaingia tu kuoga. Ndivyo ilivyokuwa. Vijana wale wakaenda kwenye mto, wakafika wanaoga. Alipoanza kuoga tu yule, tayari alikuja mamba akashika mkono akapeleka. Rafiki zake ambao wameenda nao wakajitahidi kwa juhudi na ile, wakashindwa. Lile mamba likapeleka. Kumbe alikuwa ni mamba wa kufugwa. Na kama ni mamba wa kufugwa alitumwa. Anasema utakapomkamata hamna kumzuru popote. Kamata, tutakuja kumchukua usiku. Bwana Yesu asifiwe. Usilale, vita ni vikali. Usilale, usilale. Hebu sikia wakati ninakwenda kumaliza. Basi yule kijana mamba kwenye maji, hakika na nguvu sijui ya namna gani. Akamshika yule kijana akapeleka kwenye vilindi vya maji vile virefu kabisa, kaenda. Kumbe mamba wana tabia moja, wakienda kwenye maji marefu, kumbe kuna mahala wanapumzika ambapo hakuna maji. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maji. Yaani ni ndani ya maji humo humo, lakini anavyoenda kule anatoboa shimo kwenda huko mbali ambapo hakuna maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale maji hayawezi kufika. Basi akaenda naye mpaka huko kwenye pango, akamficha, akamweka. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto wakarudi nyumbani, mwenzetu amevutwa na mamba, amepelekwa na mamba mtoni. Kijiji kikaandamana, wakaenda akasema, mlikuwa mnaoga wapi? Tulikuwa tunaoga hapa. Wakafanya jitihada zote wanazojua raia, wananchi, wakatafuta huku na kule, aliyekuwa na tumba, aliyekuwa na tunguli, aliyekuwa na maombi, wakaomba kwa jinsi yao, kwa namna yao, haikuwezekana. Mpaka usiku wa saa 4, usiku wa saa 7 wakakata tamaa, wakarudi wakasema, jamani, sasa sijui tunafanyaje. Wakiwa wanaendelea kufikiri, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Walisahau. Kwa hiyo yule mamba tokea alivyomkamata yule jamaa hakuweza kutoka kule, maana alimlinda muda wote, alikuwa naye, hamli. Mamba usiku mmoja, usiku wake ule wa nne, kaona njaa, akasema sasa mwisho wake nitakufa, huyu nimekatazwa nisile, ngoja nikatafute. Bwana Yesu asifiwe. Likatoka likaenda kutafuta. Wakati limetoka, yule kijana akawa na kanguvu, akasema sasa hili lisimba limeondoka, hebu ngoja nijitahidi, mbona ninaona kama ardhi kwa juu. Akaanza kutoboa toboa kwa juu, akaanza kutoboa, akaanza kutoboa, mwisho wake tundu likapatikana kwa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nipite haraka kwenye eneo hilo. Wakati ameona tundu akasema, yes, huu ni mlango wangu wa kutokea, huu ni mlango wangu wa kutokea. Akatoka, akajivuta, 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 akajirusha, akajikuta yuko nchi kavu kama hapo. Kuangalia ule mto hauoni, ni mbali na hapo, hauoni. Akasema ninafanyaje? Ni usiku. Lakini akila akiangalia anaona kama vile kuna ramani ya nyumbani. Akaanza kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kalenda za kichawi wamepanga kukuua, wamepanga kukuua, wamepanga kukuua. Yuko malaika wa Bwana, uko uwezo wa Bwana, iko ngwana, uko uwezo wa Bwana, uko mkono wa Bwana, uko tayari kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Yule kijana akarudi nyumbani. Alipopiga nyumbani hodi hawakuamini. Petro alipotoka kwenye gereza kule akarudi nyumbani, walisema labda ni mtu mwingine. Hawakuamini kama ni Petro, maana walijua asubuhi yake ananyongwa, asubuhi yake anachinjwa, anatolewa ili auawe. Ndivyo ilivyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo ambavyo wamepanga kwenye maisha yako, kwamba mwaka hautomaliza, mwezi huu hautopita, siku ya leo haitopita. Yuko Bwana, uko uwezo wa Bwana. Wakipanga naye anapangua, wakipanga naye anapangua. Wamenena kifo, yeye ananena uzima, ananena uhai kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana uko tayari kukushika. Ni juzi tu, ni juzi tu, mtumishi wa Mungu huyu. Amen. Amen. Shetani alitaka kunitumia mimi kumuua mama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko kazi ambayo ilifanyika. Kuna mahala ambapo tulienda kuomba kwa mama ambaye alikuwa amefungwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Tukaharibu falme zao, tukaharibu miungu yao, tukaharibu mitego yao. Wakati tunarudi nyumbani ni usiku tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtetezi wetu yu hai, akatutetea, akatutetea, akatutoa kwenye ajali ile, tukatoka, tukatoka tu salama, tukatoka tu salama. Yu hai hata sasa, yu hai hata sasa, yu hai hata sasa. Simama na Bwana, simama na Bwana. Mwanzo ile 19, Mwanzo ile 19 mstari wa 16, 15 na kuendelea, ni habari za Lutu, ni habari za Lutu, ni habari za Sodoma, ni habari za Sodoma, ni habari za Sodoma. Walikuwepo watumishi wa Mungu walioishi wakimtazamia Bwana kama unavyoishi wewe leo, lakini ndani ya kuishi wapo ambao walichanganya, wapo ambao wanachanganya kwa Yesu kidogo, lakini kwa shetani tena kidogo. Oh, haleluya! Wakifika kwenye madhabahu ya Bwana wanasema asifiwe Bwana wa majeshi, na tumeimba ya kwamba Bwana, Bwana tumelisifu jina lake, lakini akitoka nje na madhabahu hii hakika maisha yake yanakuwa ni mengine. Akija hapa maisha yake ni mapya. Akienda nyumbani kwao, akitoka eneo la madhabahu hii anakuwa na maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu hakuangalia udhaifu wa Petro. Yesu alitaka kwanza amwokoe, amtoe kwenye hatari ile, maana alikuwa anazama. Akamshika mkono, akamshika mkono, akamnyanyua, maana alikuwa anakwenda kuzama. Akamnyanyua, akamnyanyua. Yule malaika wa Bwana aliyeshuka Sodoma akamwambia, usiku huu tunapaharibu mahali hapa. Akasema, sasa ondokeni, muda umekwisha fika, ondokeni. Unapoambiwa simama, unapoambiwa ondoka, ondoka, toka kwenye vikao vyao, toka kwenye mapango yao, toka kwenye walikokushikilia. Anamwamsha Petro, anamwambia sasa nyanyuka. Kama angeendelea kulala sijui ingekuwaje, lakini chukua sasa hatua, chukua sasa hatua, chukua sasa hatua. Yesu anakushika mkono, anakuambia toka. Wapo wanaoambiwa toka, wao bado wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawashika mkono wote, akawashika mkono.
Ndivyo neno la Mungu linasema. Akawashika mkono, akawasukuma Lutu pamoja na mkeo na watoto wake, mabinti zake wale wawili, akawasukuma, akawasukuma, akasema haya, nendeni jiponye, usigeuke nyuma, usiangalie nyuma, usiangalie nyuma, usihesabu mabaya, usihesabu mabaya, yahesabu mema, yahesabu mema. Haijalishi wamenena nini, haijalishi, maana kalama ambayo Bwana amekupa ni Bwana aliyokupa, sio wao. Kama unaimba vibaya ni Bwana, yeye Bwana anasikiliza kile unachonena ni neno la Mungu. Haijalishi, usirudishwe tamaa, usikatishwe tamaa, usirudishwe nyuma. Yuko Bwana ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na chuki, usibebe watu, usibebe mizigo usiyoiweza. Mkono wa Bwana uko tayari, uko tayari kukushika, uko tayari kukuongoza. Mke wa Lutu akaikumbuka Sodoma, aliwakumbuka wapenzi, aliwakumbuka wapenzi wake aliokuwa nao. Hakuwa mwaminifu kwenye ndoa yake. Wapo ambao sio waaminifu mbele za Yesu, sio waaminifu mbele za Yesu. Utakataliwa, utakataliwa, hautoenda, hautoenda, utakataliwa. Yafaa sasa siku ya leo Bwana ameshuka, mkono wake uko tayari kukuponya, kukuokoa, kukutoa kwenye magereza, kukutoa kwenye mashimo, kwenye mashimo ya kichawi ambako wameweka mamba, kwamba mamba wakushikilie. Imeshindikana, imeshindikana. Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako wakati tunakwenda kumaliza. Simama kwa miguu yako. Uko uwezo wa Bwana, uko mkono wa Bwana, mtetezi wetu yu hai, yu hai hata sasa, yu hai, yu hai kwenye ndoa yako, yu hai kwa watoto wako, yu hai kwenye huduma, yu hai kwa mume wako, yu hai kwa mke wako, yu hai kwa vijana, yu hai, yu hai siku ya leo. Yaachilie maisha yako, kabidhi Bwana akutetee. Acha kujitetea mwenyewe. Walikuwepo waliojitetea. Ilifika mahala yule mama aliyemaliza miaka 38 akiwa amepoza, amelala kwenye birika akingoja malaika atibue yale maji. Alikaa miaka 38. Alikuwa na ndugu wengi, alikuwa na marafiki wengi, alikuwa na watu waliomjali. Wakati ni kijana walimwambia switi switi mtamu, wakati huo walikuwa naye, lakini miaka ilivyoendelea walimchoka, walimchoka. Kule Sodoma walikuwepo mabinti wazuri, ukiwaangalia unasema naam, hakika huyu inawezekana hakuzaliwa na mwanamke, kumbe ndivyo ilivyokuwa. Lakini waliangamia, waliangamia. Bwana anaangalia moyo wako, anaangalia roho yako imepondeka namna gani kwa Bwana, imepondeka namna gani, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaacha ukasema ni bora, ni bora mwili wangu uharibike, lakini nimuone Bwana, lakini shughuli hii ya Yesu iweze kwenda mbele, lakini kazi hii ya Mungu iweze kusonga mbele. Ni namna gani, ni namna gani unamjali Bwana? Bwana anaangalia unampenda kiasi gani. Bwana anaangalia ni namna gani, ni namna gani. Haleluya, haleluya. Walikuwepo wale wazuri, walipita, walikuwepo vijana mahensamo wazuri, ukiwaangalia walikufa nao, waliteketea. Bwana aliwachoma kwa moto, maana hakuwahitaji. Alipowataka wao hawakutaka, walipomtaka na yeye hakuwataka, aliwakataa. Hivi sasa Yesu anakubembeleza, utakapokataa naye siku hiyo atakukataa. Dunia na wewe watakunjwa kunjwa wote kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umeshikiliwa, inawezekana umewekwa kwenye mapango yao, inawezekana umelindwa na vikosi vinne vinne. Unapiga mahesabu, nitatoka vipi? Biashara yangu itakuwaje? Mtaji wangu itakuwaje? Uko mkono wa Bwana. Acha kujipigania, acha kujitetea. Yule mama alijitetea mwenyewe. Kila kijaribu anashindwa, maana amepooza hawezi. Kila kijaribu anashindwa. Waliompenda wote wamepotea, hakuna hata mmoja aliyokuwa upande wake. Wote wameondoka, wote wametoka, wote wametoka. Aliendelea kubilingita tu pale, akiangalia maji tayari yamechemka, kisima tayari kiko wazi. Kila kijaribu anaingia mwingine upande wake, anasema jamani, mimi nitatoka lini mahali hapa?
Lakini Yesu alitua kwenye birika hilo. Yesu leo ametua, Yesu leo ametua, Yesu leo yupo tayari kukuinua. Alimuinua yule mama akamwambia, simama sasa, nimekuja mwenyewe. Simama sasa, nimekuja mwenyewe, nimekuja mwenyewe. Njoo, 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 jitwike godoro lako, nenda. Leo utatoka, leo utaenda. Praise team kidogo na kisha tuombe.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza
Imba wimbo huo, imba wimbo huo. Tafakari Bwana, tafakari ni jinsi gani ambavyo amekutendea, ni jinsi gani ambavyo yuko na wewe, anakutetea, anakupigania, anakuongoza. Wakati mwingine unapita sehemu unashangaa, kumbe ni mkono wake, kumbe ni uwezo wake.